Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna nini kinachoendelea kati ya mwanadada Hamisa na Diamond Platnumz?
Sijaelewa.
Mbona mazito ameweza kuibuka kupitia hii ngoma?
Kupitia Ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ginger Me. Unajua yule ni mzazi mwenzie.
Kwa sasa ina maana hawa watu kumbe hawa watu inawezekana chini ya pazia ndugu yangu wanafanya mambo yao taratibu.
Unajua hawa tunasema ni mzazi mwenzie, mtu na mzazi mwenzie. Alafu nikikumbuka interview kama nne hivi ambayo ishawahi kufanyika kwa Hamisa na Hamisa Mobetto, alisema kwamba alipoulizwa kwamba ukaribu na Diamond vipi, upoje nyie, maana sasa unaona kama unamshonea nguo unafanya, akasema kitu ambacho hamjui watu, Diamond ananisupport sana kwenye issue zangu za biashara, na nikitokea kitu chochote nataka kumuuliza Diamond, namuuliza, ananishirikisha, namshirikisha, ananiambia fanya hiki.
Ndio.
Unaona, kwa maana yake wale kwa sababu ni wafu wana mtoto, unaona, kwa maana yake hataki kumwacha mzazi mwenzie aanguke.
Ndio.
Kwa maana yake masuala ya kuchemsha viporo ni kawaida sana. Kwa maana yake yani yule ni mzazi mwenzie, inapofikia hatua kwamba anataka kusapotiwa na bosi, anataka kusapotiwa na ale mzazi mwenzie, lazima Diamond anahusika kwa asilimia kadhaa. Kwa vipi kwani? Mbona anaona kama vile unaumia sana?
Si siumii.
Unamuonea wivu.
Simuonei wivu.
Ila
Sio ni wivu bwana, sio ni wivu, ila sema nini? Mimi kutokana na kitu ambacho kimeendelea hapa, kimenishangaza ndugu yangu.
Nini tena?
Unajua bwana, hii ngoma yote kaitolea Wasafi Studio.
Kwa maana yake itakuwa ni bure. Kwa maana yake kama ni Wasafi, Kama ni Wasafi na wale tunaojua Wasafi wote walioko pale wako chini ya boss ambaye ni Diamond mwenyewe.
Hajagharamika chochote.
Diamond pia yule ni mzazi mwenzie. Sidhani kama atakuwa amemchaji hela.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba leo bwana Hamisa Mobetto ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Ginger Me, na hii ngoma hadi sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli, kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwenye content ambayo imepita kwamba ndani ya masaa 4, hatufahamu sasa hivi na masaa mangapi, lakini ndani ya masaa 4 ilikuwa na views 21,000. Views elfu ishirini na moja, K au 21K tunasema, au sio?
21K. Okay.
Sio elfu ishirini na moja K, 21K au elfu ishirini na moja.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo imeonekana imepokelewa kwa ukubwa, na vile vile hata tukija kwenye account yake ya Instagram tumeona mashabiki wengi sana wameweza kumpongeza kwamba dada ana change, anabadilika. Hata wale ambao walikuwa wanasema sasa Hamisa Mobetto hajui kuimba, na nadhani sasa wameanza kukubali kwamba mdada kweli anaimba, anajitahidi, ana flow vizuri na beat, au sio?
anajua kuimba, Kweli.
Sasa ameposti huu ujumbe na kusema kwamba video director wa hii video ni Rockshoot TZ. Hawa ni Ya, hawa huyu ndo aliyeshoot pia ile video ya Hamisa.
Rockshoot.
Hamisa alikuwemo kama video vixen, video ya Alikiba.
Ya Alikiba Dodo.
Dodo, au sio? Ndo aliye na li, lakini dressed au kama tunavyofahamu kwamba mtu ambaye amehusika na mavazi ni Hamisa Mobetto mwenyewe. Styled by naona watu wa style na nini, ama stylist, au sio?
Yeah.
Hapa namuona kuna Riz pamoja na Nova Fashion, lakini vile vile na Noel.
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 Kutoka
No, sio Noel, huyu ni Nelson.
Nelson, okay.
Nelson Stylish. Lakini vile vile nywele, huyu ni certified what? Peru. Peru kazi. Lakini vile vile makeup, huyu ni Jojo. Lakini vile vile set, ile set yote ni set TZ.
Okay.
Lakini vile vile right au light mwanga ule, mambo ya mianga na nini, au sio?
Mwanga.
Video ionekane iko fresh. Huyu anaitwa Ziko. Lakini vile vile producer hii ngoma anaitwa S2 Keys baby.
S2 Keys baby Zombie.
Zombie. Huyu tunafahamu kabisa kwamba ni producer ambaye anafanya kazi nyingi sana na Diamond Lakini vile vile ukiachana na hivyo sasa unaweza ukasema kwamba mbona S2 Keys yaga anajitegemea.
za Usafini.
Je, Liza Kraski? Liza Kraski ndo aliyefanya mixing.
Okay.
Maana producer wa Diamond wote wametumwa, nendeni mkamfanyie kazi
Kwa tunaona shemeji yenu. Kwa alimpigia bosi, alimpigia baba Dylan akamwambia, sasa baba Dylan, mimi nataka nitoe ngoma, alafu sasa hela nikiangalia hela sivi kidogo, hela yote nimemalizia kwenye mzigo, nimenunua manguo, nimenunua manini ya biashara. Sasa niko nataka nije nirekodi, nisaidie basi chochote. Akamwambia basi mimi sina hela sasa hivi. Sina hela, lakini cha kusaidia nitachokifanya mimi labda nitawaambia kina Liza na S2 Keys wakusaidia kwenye issue ya kuproduce.
Ndio.
Akasema basi poa, nitashukuru sana baba watoto wangu.
Nitashukuru sana.
Kwa hiyo bana
Ulitoa jina zuri.
Baba watoto wangu. Unajua ni heshima kubwa sana. Baba
Kwa hiyo maana yake ni kwamba muziki umefanyikia pale Usafini.
Usafini pale. Shughuli yote imeishia pale, ikiwa imemalizika mara moja.
Kazi Bosi kasema tumtengeneze.
Bosi kasema. Kumbe sasa hawa watu licha ya kushoneana nguo, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini, lakini kumbe wanaendaga mbali zaidi kwenye misaada mingine ambazo sisi tunakuwa tuzifahamu.
Kusapotiana, yani si unajua anasema kwamba Baba Dylan ambaye ni Nasibu huwa ananisapoti na muombaga hadi ushauri. Unajua ogopa mtu anayekuomba ushauri, anakutegemea kwamba ananishauri kwenye vitu vingi vya biashara yangu. Kwa kwamba nimefikia tu mimi nimekwama hapa, nifanyeje hapa? Haraka haraka nimtafute nani? Anampigia simu Diamond, anamwambia sasa Nasibu, kuna 1 2 3 4 5 6 imetokea. Sasa nifanyeje? Kwa sababu yeye Diamond unajua anaamini kwamba kile ni kichwa. Kama Diamond kama anaweza kumanage wale watu wote, ana Wasafi Media, ana hiyo Wasafi label wenyewe, ana nini, ana watu wengi sana ambao ana manage, ana control. Alafu leo tatizo langu hili dogo hili kweli hapa la kula losi 500,000 milioni, hapa nishindwa kumwambia Diamond akanishauri kitu. Kwa hiyo huwa anamwamini sana, anaweza kumpigia simu akamwambia sasa kuna moja mbili imetokea kwangu, unanishaurije sasa baba watoto? Bwana fanye 1 2 3. Kwa kuna msaada mwingine mpaka ya pesa anapewa timu. Kwa hata hii video ilikuwa ni rahisi sana kumwambia mimi nataka kuna video nataka nitoe, unanisaidiaje sasa baba watoto? Excuse Liza, msikizeni Hamisa, afu kila kitu kitakuwa juu yangu. Tutakutana kwenye mwezi.
Ni maelekezo tu.
Maelekezo tu kwamba hiyo hela ambayo mtafanya hicho kitu jumlisheni ile hela ile mnadai mimi. Unajua ushapewa maelekezo hivyo wewe?
Kwamba
Kwamba hiyo hela ambayo mtakaomfanyia Hamisa jumlisheni kwenye ile deni lile. Kwa maana yake yani issue nyepesi sana. Boy kasema nani abishi?
Kwamba jumlisha kule
kwenye ile hela ile. Ile hela hivi ilikuwa imebakia shilingi ngapi? Basi jumlisha kwenye ile hela, hiyo hela mtafanya hivi, afu nipeni hesabu. Kitu chepesi sana.
Kwamba jumlisha kwenye ile hela.
Afu mnipeni hesabu baadaye. Mkishamaliza kila kitu, mixing nini kila kitu. Afu anaweza Hamisa kuna labda kuna kitu kingine tena unataka labda na Kenya usike. Hapana, Kenya hapana, yenyewe hiyo mambo ya shooting nitajua nafanya.
Nitashughulikia mimi.
Nilikuwa nataka tu kuonyesha kuproduce sema ishaisha hiyo. Kwa hiyo issue nyepesi sana kwa baba watoto ana play part yake, anamsupport, anampa naye vitu basi mrembo wake afurahie.
Unajua Richard kwamba Hamisa Mobetto na Diamond wameshaachana, lakini vitu ambavyo Hamisa maybe pesa ambayo atakuwa anaingiza itakuwa inamsaidia yule mtoto.
Ya kabisa, Lazima.
Mtoto wake Diamond.
Kwa hata pia huenda hata nani Tanasha angekuwa labda naye ni mtu angekuwa ni mtu wa kujishusha.
Wa kujishusha.
Ana akashuka chini akakubali kwamba mimi ni mwanamke, sawa ni mpambanaji. Lakini nafasi ya mwanamke ni mwanamke tu, huwezi kulingana na mwanaume. Na mimi ningekuwa napata vitu vingi sana kutoka kwa Simba.
Kweli?
Ya, Diamond angekuwa kama ni hasira isha digest mpaka sasa hivi, muda umeshapita sasa hivi. Kwa kama angekuwa wa kujishusha akampigia simu akamwambia bwana naomba hivi na hivi na hivi. Huenda ushaongea lakini sisi sio kwa tukaonekana wambea, wote wanaongea kwa sababu kama kujishusha labda Tanasha alijishusha kipindi kile alipomtumia ile clip ya sawa, afu jamaa kazinda, afu kawa story kubwa, huenda alikuwa amejishusha vile. Lakini sasa ajishushe tena kiaje? Wasio wanatugeza watu vaa, sema ajishushe nini? Ajishushe ili iweje? Alijishusha akajipenda, akaonekana amejipendekeza, akafanyaje fanyeje? Kwa tuyaache ya familia, lakini Hamisa na Diamond inaonekana bado wana connection kubwa sana. Wanafanya vitu wote kwa kushirikiana na mume ushauri, ndio maana mpaka unaweza kuona kina Liza kina nani. Huenda yeye Diamond akafanya connection mwenyewe au Hamisa kaenda yeye mwenyewe akawatoa pesa yake mfukoni akawapa.
Huwezi jua.
Hatuwezi kujua.
You don't know.
Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza button ambayo imeandikwa neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.